Washikadau mbalimbali katika sekta ya elimu wanakongamana eneo la Mugirango Kusini kwa lengo la kutoa hamasisho kwa wanafunzi wa shule za upili kama njia moja ya kukabiliana na visa vya kuteketeza mabweni ya shule hususan muhula wa tatu. Wakizungumza katika shule ya upili ya wavulana ya Nduru, naibu chansela wa chuo kikuu cha Egerton Profesa Isaac Kibwage na walimu wakuu wamewashauri kufanya mikutano ya mara kwa mara na wanafunzi ili kuwapa fursa ya kujieleza iwapo kuna changamoto miongoni mwao. Aidha, washikadau katika sekta hiyo vilevile wameapa kuhusisha washauri nasaha mara kwa mara kupata suluhu ya mapema kwa masuala yanayozidi kuwazonga wanafunzi wakiwa shuleni ili kuzuia rabsha katika taasisi hizo za elimu.
Understand what the situation is and the limitations of what they are demanding vis-a-vis what is available. Yes. So for me, this communication and the discussion.
And he has really done well talking to them. And I think this is the right way to go. And the boys have been encouraged to a great extent. And we hope the professor will be coming here now and again.
And we believe from this humble background, encouraging these kids, we can actually get many of them achieve their objectives, or we can make them even realize their objectives. Because the problem with these rural setups is that we only bank on the people around us to hear. So in most cases, you'll be hearing of specific careers because that is what the kids are able to associate with.